Kama wewe ungehesabu maovu yetu, nani angesimama? Nani angesimama? Nani angesimama mbele yako? Nani angesimama? Nani angesimama? Nani angesimama mbele yako?
Lakini kwako kuna msamaha, ili wewe uogopwe. Nimemngoja Bwana, roho yangu, na neno lake nimelitumaini.
Bwana, kama wewe ungehesabu maovu yetu, nani angesimama? Nani angesimama? Nani angesimama mbele yako? Nani angesimama? Nani angesimama? Nani angesimama mbele yako?
Nafsi yangu inamngoja Bwana kuliko walinzi, walinzi waingojavyo asubuhi, naam, walinzi wangojavyo asubuhi.
Bwana, kama wewe ungehesabu maovu yetu, nani angesimama? Nani angesimama? Nani angesimama mbele yako? Nani angesimama? Nani angesimama? Nani angesimama mbele yako?
Ee Bwana, toka vilindini nimekulilia. Bwana, sauti yangu usikie, masikio yako yasikie dua zangu.
Bwana, kama wewe ungehesabu maovu yetu, nani angesimama? Nani angesimama? Nani angesimama mbele yako? Nani angesimama? Nani angesimama? Nani angesimama mbele yako?
Utambi mchafu wa moshi mzito, hata uzima kadhalika mwanzi uliopondeka kamwe hata uvunja. Atanitupa Bwana Yesu milele yote, atanipigania, hataniacha Bwana Yesu niangamie, atanipigania.
Nimeanguka kulitii neno, lakini nitamuangukia Mwenyezi. Hatanitupa Bwana Yesu milele yote, atanipigania. Hataniacha Bwana Yesu niangamie, atanipigania. Nanyi ndugu zangu, kwenu natubu, niliyofanya sikuwapendeza, nisameheni, nichukulieni pia. Hatanitupa Bwana Yesu milele yote, atanipigania. Hataniacha Bwana Yesu niangamie, atanipigania. Sikati tamaa kwa kuwa najua Yesu Mwokozi amenisamehe, kwa kuwa hiyo ndiyo tabia ya Yesu. Hatanitupa Bwana Yesu milele yote, atanipigania. Hataniacha Bwana Yesu niangamie, atanipigania.
Bwana, e Bwana, kwa nini wasimama mbali? E Bwana, e Bwana, kwa nini wasimama mbali? Kwa nini kujificha na kujificha nyakati za shida? Kwa nini kujificha Bwana nyakati za shida? Kwa nini kujificha na kujificha nyakati za shida? Kwa nini kujificha Bwana nyakati za shida?
Kwa kiburi chake mtu asiye haki, mnyonge anafuatiwa, anafuatiwa kwa ukali, na wanaswe kwa hila hizo hizo walizoziwaza.
Bwana, e Bwana, kwa nini wasimama mbali? E Bwana, e Bwana, kwa nini wasimama mbali? Kwa nini kujificha na kujificha nyakati za shida? Kwa nini kujificha Bwana nyakati za shida? Kwa Nini kujificha na kujificha nyakati za shida? Kwa nini kujificha Bwana nyakati za shida?
Maana mdhalimu, mdhalimu hujisifia, hujisifia sifia tamaa ya nafsi yake, na mwenye uchoyo humkataa Bwana na kumdharau.
Bwana, e Bwana, kwa nini wasimama mbali? E Bwana, e Bwana, kwa nini wasimama mbali? Kwa nini kujificha na kujificha nyakati za shida? Kwa nini kujificha Bwana nyakati za shida? Kwa nini kujificha na kujificha nyakati za shida? Kwa nini
Taratibu kinachoendelea, simanzi zinatawala katika kupokea mwili.
Mimi kwa mioyo yenu yote.
Yesu
alija nikitinwa kuturamura itinwa kuturamura icwena niwe
Kwamba
Yesu niwe Rogabana Yesu alija nikitinwa kuturamura icwena.
Tuendelee na kuimba, tuendelee na kuimba.
Bwana, rudieni mimi kwa mioyo yenu yote.
Tinwa gotoramula ichwena. Yesu alitinwa kotoramula ichwena.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Bwana awe nanyi.
Awe rohoni mwako.
Wapendwa, karibuni hapa nyumbani tunaposhirikiana kumwombea baba yetu Salvatory Kalisa Mugisha, tukimkabidhi katika mikono ya Mwenyezi Mungu yenye huruma. Na wakati huu tuko ndani ya kipindi cha furaha za Pasaka. Mwenyezi Mungu huyo Kristo aliyeshinda mauti, na kwa kuwa baba yetu Mugisha alikufa pamoja na Kristo katika ubatizo, tunaomba afufuke na Kristo kama alivyopenda kumuita katika kipindi hiki cha furaha za Pasaka, basi aweze kupata furaha ya Pasaka ya milele. Tushirikiane pia kuwaombea hawa ambao msiba, kifo cha Mugisha kimewagusa kwa namna pekee, mama mjane, watoto, ndugu na jamaa. Basi Mwenyezi Mungu aweze kuwapatia faraja yake ambayo wanahitaji zaidi sana katika kipindi hiki, na uwepo wetu huu ni faraja nyingine. Basi kwa mawazo hayo tujiandae kumtolea Mwenyezi Mungu sadaka, tukiri dhambi zetu za kusahihishwa kuadhimisha mafumbo matakatifu. Namuungamia Mungu Mwenyezi.
Nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo na kwa kutotimiza wajibu.
Nimekosa mimi, nimekosa mimi,
nimekosa sana.
Ndiyo maana namuomba Maria mwenye heri, Bikira wa daima, malaika na watakatifu wote,
nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu.
Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Amina.
Tunakuabudu, tunakutukuza, tunakushukuru kwa ajili ya utukufu wako mkuu. E Bwana, E Bwana Mungu mfalme wa mbinguni, Mungu Baba, Mungu Baba Mwenyezi, E Bwana Yesu, Mwana pekee, E Bwana Mungu, Mwana Kondoo wa Mungu, Mwana wa Baba, Mungu wa Mungu, Mwana wa Baba, mwenye kuondoa dhambi za ulimwengu, utuhurumie. Mwenye kuondoa dhambi za ulimwengu, pokea, pokea ombi letu, mwenye kuketi kuume kwa Baba, utuhurumie, utuhurumie, kwa kuwa ni wewe uliye peke yako mtakatifu, peke yako Bwana, peke yako uliye juu kabisa, Yesu Kristo, pamoja na Roho Mtakatifu, katika utukufu wa Mungu Baba, katika utukufu wa Mungu Baba, katika utukufu wa Mungu Baba, utukufu wa Mungu. Amina, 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 amina.
Tuombe. E Mungu, unayeliongezea daima kanisa lako wana wapya, wajalie watumishi wako wahifadhi katika maisha ile sakramenti waliyopokea kwa imani, kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele.
Amina.
Somo la Matendo ya Mitume sura ya 2 aya 14, 22 hadi 32. Petro alisimama pamoja na wale 11 akapaza sauti yake. Petro akasimama pamoja na wale 11 akapaza sauti yake akawaambia, enyi watu wa Wayahudi na ninyi nyote mkao Yerusalemu, lijueni jambo hili mkasikilize maneno yangu. Enyi waume wa Israeli, sikilizeni maneno haya. Yesu wa Nazareti, mtu aliyedhihirishwa kwenu na Mungu kwa miujiza na ajabu na ishara ambazo Mungu alizifanya kwa mkono wake kati yenu, kama ninyi wenyewe mnavyojua. Mtu huyu alipotolewa kwa shauri la Mungu lililokusudiwa na kwa kujua kwake tangu zamani, ninyi mkamsulubisha kwa mikono ya watu wabaya, mkamuua.
ambaye Mungu alimfufua, akaufungua uchungu wa mauti, kwa sababu haikuwezekana ashikwe nao. Maana Daudi ataja habari zake, nalimuona Bwana mbele yangu siku zote, kwa kuwa yuko upande wa mkono wangu wa kuume, nisitikisike. Kwa hiyo moyo wangu ukapendezewa, ulimi wangu ukafurahi, tena mwili wangu nao utakaa katika matumaini. Kwa maana hutauacha roho yangu katika kuzimu, wala hutamtoa mtakatifu wako aone uharibifu. Umenijulisha njia za uzima, utanijaza furaha kwa uso wako. Waume ndugu zangu, mniwie radhi niseme kwa ujasiri mbele yenu habari za baba yetu mkuu Daudi, ya kuwa alifariki akazikwa, na kaburi lake liko kwetu hata leo. Basi kwa kuwa ni nabii, akijua ya kuwa Mungu amemwapia kwa kiapo ya kwamba katika uzao wa viuno vyake atamketisha mmoja katika kiti chake cha enzi. Yeye mwenyewe akitangulia kuyaona haya, alitaja habari za kufufuka kwake Kristo, ya kwamba roho yake haikuacha kuzimu, wala mwili wake haukuona uharibifu. Yesu huyo Mungu alimfufua, na sisi sote tu mashahidi wake. Neno la Bwana.
Tumshukuru Mungu. Sitapungukiwa na kitu, sitapungukiwa na kitu.
Bwana ndiye mchungaji wangu.
Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu, sitapungukiwa na kitu, sitapungukiwa na kitu.
Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi hunilaza, kando ya maji ya utulivu huniongoza. Bwana ndiye mchungaji wangu.
Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu, sitapungukiwa na kitu, sitapungukiwa na kitu.
Bwana ndiye mchungaji wangu.
Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu, sitapungukiwa na kitu, sitapungukiwa na kitu. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu, sitapungukiwa na kitu, sitapungukiwa na kitu.
Bwana ndiye mchungaji wangu.
Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu, sitapungukiwa na kitu, sitapungukiwa na kitu. Haleluya, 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 haleluya. Nakushukuru Baba, Bwana wa mbingu na nchi, kwa kuwa mambo haya uliwaficha wenye hekima na akili, ukawafunulia watoto wachanga. Haleluya, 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 haleluya.
Bwana awe nanyi.
Nawe rohoni mwako.
Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Mathayo.
Utukufu kwako,
Wanawake waliondoka upesi kutoka kaburini kwa hofu na furaha nyingi, wakaenda mbio kuwapasha wanafunzi wake habari.
Na tazama, Yesu akakutana nao akisema, "Salamu." Wakakaribia, wakamshika miguu, wakamsujudia. Kisha Yesu akawaambia, "Msiogope, enendeni mkawaambie ndugu zangu waende Galilaya, ndiko watakakoniona. Nao wale walipokuwa wakienda, tazama, baadhi ya askari waliingia mjini, wakawapasha wakuu wa makuhani habari za mambo yote yaliyotendeka. Wakakusanyika pamoja na wazee, wakafanya shauri, wakawapa askari fedha nyingi, wakisema, "Semeni ya kwamba wanafunzi wake walikuja usiku wakamwiba sisi tulipokuwa tumelala. Na neno hili likisikilikana kwa liwali, sisi tutasema naye, nanyi tutawaondolea wasiwasi." Basi wakazitwaa zile fedha, wakafanya kama walivyofundishwa. Na neno hilo likaenea kati ya Wayahudi hata leo. Neno la Bwana.
Sifa kwako,
Kumbuka mafumbo makuu ya Mwenyezi Mungu, hasa ukombozi wetu sisi binadamu. Na tupo hapa tumekusanyika kwa sababu ya imani katika ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo. Na haya yote tunayoyafanya ni kwa sababu Kristo amefufuka. Na huyo ambaye Mwenyezi Mungu amemuita, tena nadhani ni katika kipindi kizuri. Naomba msije mkatafsiri vibaya, ni kipindi kizuri. Bwana wetu Yesu Kristo amependa kile kipindi ambacho tunakumbuka siku alipokuwa amelala kaburini, tunangojea kusherekea ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo, yeye mwenyewe akamuita. Tumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba amependa kumchukua, tena akamchukua katika siku hii ambayo ni siku nzuri. Na si kawaida kusali misa tukiwa na marehemu tumevaa mavazi meupe. Tunasali misa ya Pasaka. Wanakwaya, hata kama mmeandaa haleluya kuu, tuimbe. Tuimbe, tumtukuze Mwenyezi Mungu ambaye alimleta huyu mzee Salvatori hapa duniani na akamtumikia kwa kipindi chote alichoishi zaidi ya miaka 80, na sasa amemuita. Ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo ni ushindi. Lakini kwa wale ambao walichangia kwa namna ya pekee katika hukumu yake na kifo chake, kwao haikuwa furaha. Ndio maana walijitahidi kuficha ukweli kwamba Kristo amefufuka. Na somo la kwanza tumesikia ushuhuda anaotoa Mtume Petro kwamba huyu aliyetumwa na Mwenyezi Mungu binadamu hawakumpokea, na kwa sababu hiyo wakamuua, lakini baada ya siku ya tatu alifufuka. Juu ya ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo. Na tukio hili, ndugu zangu wapendwa, sio tukio la kutengeneza. Ufufuko wa Kristo sio tukio la kutengeneza. Ushahidi upo tena wa kutosha. Na tukianza kupanga ushahidi kushuhudia ufufuko wa Kristo, tuanze na maneno ya Kristo mwenyewe. Alisema kwamba nitateswa, nitakufa, lakini siku ya tatu nitafufuka. Kwa wale wanasheria nadhani tutakubaliana kwamba maneno ya mtu yanaweza yakatumika kama ushahidi mahakamani. Sasa kama alisema na ni kweli alifufuka, basi tuna haki ya kuamini. Ushuhuda wa pili ni kaburi lililokuwa tupu. Waliweka mwili wa Yesu Akiwa amekufa, na wakaweka walinzi wa kulinda kaburi, na palikuwa na jiwe limeziba limefunga ili mtu asiingie, wakaweka na muhuri kwamba yeyote atakayejaribu kuvunja ionekane kwamba kuna mtu aliingia. Na kinachotupa imani juu ya ushahidi huu kuwa kaburi lilikuwa ni tupu, Wayahudi hawakuwa na tamaduni za kula nyama za watu. Hawakuwa na huo utaratibu kale kamcheza wa bwanako, kwa sababu ushahidi tena tunaopata kutoka kwa hao wao wenyewe waliondoka, kumbe nyama ya watu walikuwa haitumii, na hawakuwa na ibada za miungu, walikuwa wanamwamini Mungu mmoja. Sasa kaburi limekutwa liko tupu, ni ushahidi kwamba yule aliyemweka amefufuka. Na alitoka namna gani? Sanda na vile vingine vilivyokuwa vimefunika mwili wake, walikuwa wamemfunga tu vizuri, lakini baada ya ufufuko, kwa sababu alikuwa na mwili wa utukufu, alitoka na vile vitu vikabaki vimejipanga vizuri, isipokuwa kitambaa kilichokuwa kimemziba kimemfunga uso. Ndio anasema kilikuwa peke yake. Kwa wale wapendwa ambao kule sekondari mnajua namna ya kutoroka, unaacha umepanga vizuri matandiko, na mtu anapokuja anaona kwamba upo. Nadhani na wale ambao mlikuwa mnacheza mziki nyakati za zamani, mziki wa kutoroka usiku, najua tulivyokuwa tunafanya fanya ili tutoke na tuonekane tupo. Kwa hiyo kila kitu kilikutwa kiko vizuri. Ni malaika ambaye alishuka kutoka mbinguni akaondoa lile jiwe akakaa, na mitume na wafuasi wanapokuja anaambia huyu mnayemtafuta amefufuka. Kwa hiyo na yeye anashuhudia. Shahidi wa tano ni askari wale waliokuwa wanalinda kaburi. Tumesikia katika Injili walikwenda kutoa habari juu ya ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo na yale yaliyotendeka, wakawapa pesa. Na Injili tumesikia inamalizia inasema jambo hili lilijulikana katika Uyahudi hata leo. Maana yake walidanganya kwamba kufufuka, wakawapa pesa. Shahidi wa sita ni mitume na wafuasi waliomuona baada ya ufufuko, wakaongea pamoja naye, wakala pamoja naye. Mmoja wao ni Petro ambaye tumesikia anatoa ushuhuda huo katika somo la kwanza. Sasa kwa Myahudi ili kitu kiwe kamili lazima namba ifike ngapi? 7. Sasa ndugu zangu wapendwa, tunapaswa tumpate shahidi wa saba wa ufufuko wa Yesu. Sijui mnavyotegemea anaweza kawa nani mtu wa saba wa kushuhudia ufufuko wa Yesu ni nani? Wamesema mzee Mugisha, naomba msiende huko kwanza, huko tutakuja tu baadaye. Shahidi wa saba ni nani? Jamani, shahidi wa saba ni yeyote aliyebatizwa katika maji na Roho Mtakatifu, kwa sababu wajibu wetu kama tulioshiriki mateso na kifo cha Bwana wetu Yesu Kristo pamoja na ufufuko wake kwa njia ya maji na Roho Mtakatifu, tunapaswa tuishi maisha ya kushuhudia kwamba Kristo amefufuka, na huo ndio wajibu wa kila mmoja. Na naomba hapa tutoe tofauti. Yeyote aliyeumbwa katika sura na mfano wa Mungu, maisha yake yanapaswa kudhihirisha kwamba huyu ameumbwa na Mwenyezi Mungu. Sote, kwa sababu Kristo amekufa kwa ajili ya wote. Na mnakumbuka katika maadhimisho haya ya Pasaka, tangu tumeanza Alhamisi Kuu jioni, tumekuwa tunaombea watu wote, wale hata wasiomwamini Kristo, wasiomkiri Mungu, basi wote tunaomba ili maisha tunayoyaishi yawe maisha ya kushuhudia kweli kwamba Kristo amefufuka. Huyu mzee tunayemsindikiza, pengine unajua kuna watu wengine wanapokufa huwa tunaogopa kuwasemea habari zao. Mnaogopa kwa sababu ukianza kusema watakuuliza mengine, na hili je? Sasa naomba leo hii tusijiulize kama unalolifahamu. Mimi sikuwahi kulifahamu katika maisha yangu, kwa sababu tangu na mimi nimemfahamu muda ni mrefu, lakini na yeye maisha yake yamekuwa ni maisha ya ushuhuda. Maisha yake yamekuwa ni ya ushuhuda. Leo hii tunasali misa hii na kesho tutasali misa, lakini kesho katika kipindi hiki misa ya mazishi tu inaruhusiwa. Tutasali misa ile ya mazishi ya kumwombea huyu baba.
Yani tu kubimukaka nga Mungu wai. Mimi nilikuwa nafikiri labda ni sisi tu. Mlimsikia yule Askofu Malasusa baada ya kifo cha mtu fulani hapo wakati anazikwa mzee Rwasa, alisema akasema nyinyi wachungaji msije mkawa mnalazimisha kuwaleta watu kanisani wanapokufa, wakati katika uhai wao walikuwa hawapendi kufanya nini? Akasema na wengine kama wangefufuka watawatafuta wanasheria watawashtaki. Na hilo huwa tunawaambia, mimi nilikuwa nafikiri ni sisi peke yetu, kumbe nikaja kusikia na wenzetu wanalifanya nini? Wanalisemea. Huyu baba huyu tunayemsindikiza leo hii titu kubimuka kebye misege twashoma titu kubimusebeka. Unajua kuna mtu unaweza kuwa kitu haukitumii, lakini watu wanakulazimisha na hiki fanya nini? Sasa kwa bahati mbaya nina kama miaka nadhani sasa hivi nakaribia miwili sijasalia pale kwenye kanisa la Kumena. Lakini nadhani wale mnaosali pale kama alikuwa hajabadilisha nafasi, mliokuwa mnasali Jumapili pale Kumena, bila shaka mnajua nafasi yake alikuwa anakaa wapi. Hivi ukiwa unaingia hivi ni upande wa kulia. Sasa sijui sio mwanzoni kule, lakini alikuwa anakaa mahali fulani. Tena hapo nguvu zimeishaisha. Lakini anakwenda kanisani kusali. Lakini kuna na jambo lingine nitalisemea ambalo linaonyesha kweli kwamba maisha yake yalikuwa ni ya kushuhudia kwamba Kristo amefufuka. Amekuwa shahidi wa Kristo kwa maneno na matendo yake. Ndugu zangu, katika injili tuliyoisikia, injili ya leo, malaika anawaambia wale wafuasi, anasema mwende Galilaya ndipo mtakapomuona. Kristo ametimiza kazi aliyoianza katika mji mtakatifu wa Yerusalemu, mji ambao ulikuwa ni mji mkuu, ni makao makuu ya taifa lao. Palikuwa na vitu ambavyo ni fahari ya Wayahudi, hekalu lao la Yerusalemu. Lakini baada ya ufufuko, Yesu anawaambia wafuasi wake warudi kule Galilaya walipoanzia, na huko watakutana naye. Anawaambia waende Galilaya. Lakini kwa bahati nzuri aliwatokea hata kabla hawajaenda, lakini agizo lake lilikuwa kwamba waende Galilaya. Galilaya ambayo ilikuwa na sifa kwamba ilikuwa ni mahali palipo na utulivu, ambapo watu wanaishi kwa furaha na amani. Na zaidi ya yote kwamba watu wa kule Galilaya walikuwa ni watu wema, kwamba mtu akiwaendea ana elimu ambayo ni nzuri na inaeleweka. Watu wale walikuwa wanampokea na wanamsikiliza, na daima walikuwa tayari kutenda kile ambacho wanafundishwa. Na muone hata wale mitume wake 12 walikuwa ni wa Galilaya. Aliwachagua watu wa kule kwa sababu ya wema wao, kwa sababu ya uzuri wa eneo lile. Yesu mfufuka anawaambia mitume na wafuasi wake waende Galilaya. Tukamsikiliza akatupa yale alionayo anayotaka tuyatende. Kristo mfufuka anatuambia twende Galilaya. Juzi niliwauliza watoto kanisani niliposalia Gangoni, nikawauliza nikasema, sehemu ambayo ni nzuri kwenu ninyi watoto mkawa na furaha mkawa na amani, mnajisikia vizuri ni wapi? Mtoto mmoja akasema bichi. Mtoto mmoja aliniambia, na nilipotafakari kwa haraka haraka nikasema kweli huyu mtoto amejibu vyema, kwa sababu watoto walio wengi shuleni watapapenda sana sana kama kuna vitu vya kula na michezo na nini, lakini masomo yakianza kukorea, hasa wakakutana na hesabu na fizikia, wengi shuleni hawapendi kukaa. Na ikitokea labda wanalazimishwa kusoma, mazingira hayo watoto wengine hawayapendi. Lakini ukiangalia na baadhi ya watoto wengine nyumbani hawapendi kukaa. Mnakumbuka kile kipindi cha corona mlipokaa na watoto? Kwanza na nyinyi wazazi walio wengi mlichoka kwa sababu mbagambisa iko. Lakini na wenyewe kwa upande mwingine walichoka, waliwachoka kukaa na nyinyi kwa sababu ya haya masharti, usifanye hivi, usifanye hivi, fanya hili, fanya hili, na wenyewe walikuwa wanapakwepa. Lakini mtoto unaona kwamba anaona furaha, anasema nilipoona furaha na amani ni wapi? Ni bichi. Galilaya ndipo utaniona. Ungeenda wapi ili ukutane na Yesu? Tena bahati nzuri leo hatuko kanisani, maana wengine wanasema kanisani. Kwani kanisani huko ndiko tunakoishi? Kanisani ni masaa mangapi? Mimi saa hizi labda hizi kipindi hiki cha Juma Kuu ndio tulikuwa tunafikia masaa 2.5, Na hapo wengine wanakuwa, juzi nimesoma masomo 9 kanisani, wengine wakaanza hawajui, yani anaona amekaa sana. Alafu huyo mwambie Yesu mfufuka, mwambie aende Galilaya, aende kanisani. Eti mngechagua wapi? Nadhani kila mmoja anajibu. Kila mmoja. Lakini sina shaka kuna wengine ambao kwa kweli Galilaya yetu ya kwanza inapaswa kuwa nyumbani unapoishi kwenye familia yako. Lakini uturure mkaki kwamba kama zenge ndio kuteko murufu ndashanga mnywanyi wange hali imeshaanza kuwa nzuri. Maana wengine huko tunapakimbia. Ukiwaambia akina mama kule na wenyewe wapo tu. Pengine wapo lakini wengine hawataki, hawapendi, ila analazimika kuwepo. Akina baba kadhalika na wenyewe wanalazimika kuwepo. Na ninajua walio wengi hapa siku za sikukuu hizi hamkai nyumbani. Natoka tu mnanyosha miguu mnaenda kwa majirani, mnakwenda kwa tena hata na wengine mtu akikutembelea huwezi, mwingine anaogopa hata kukaa pale nyumbani. Kila kitu kipo. Lakini anamwambia rafiki yake ngoja tufike mahali fulani. Tena unaweza kukuta anaacha mahali pazuri kama hapa, anajua chunta maka benchi, na nywanyo tu wa yani basi hivi. Lakini kule anakuwa na furaha na anaogopa inawezekana anaweza kawepo pale nyumbani. Wakati pombe zimekolea, unasikia huko mama anasema, "Be no monye tuguri no monye kwa kulemia uleta." Sasa akifikiria haya anasema kama zengende ngashangaa. Wengi tunapakimbia. Niliwahi kuona mfano huu wanautoa mara kwa mara. Baba mmoja ambaye aligongwa na pikipiki akaumia. Wakati anatibiwa na anaomba Mungu apone haraka, familia yake walikuwa wanaomba asipone haraka. Kwamba babanze bagendereo ebiro bishangwe mbigira. Kwa sababu walio wengi sehemu ambayo tunapaswa kuifanya kama Galilaya yetu sio Galilaya tena. Ameshakuwa ni uwanja wa nini? Wa fujo. Palipo na vurugu. Lakini mmesema huyu baba kuna sifa nyingine ambayo mimi naweza nikaisema. Naogopa kuwasemea marehemu, lakini hili naweza nikalisema. Familia yake hapa nyumbani, yeye pamoja na mke wake walipafanya Galilaya. Walipafanya Galilaya. Na ninachokisema nina ushuhuda. Hawa wafiwa wote hawa ndugu jamaa na marafiki, mimi sikuwahi kuwajua, lakini nimewajua kwa sababu tulipokuwa tunakuja hapa nyumbani, leo unamkuta huyu, kesho unamkuta. Na nina uhakika hapa kuna siku ambapo Mama Mugisha umeshakosa kuwa na mgeni. Na bila shaka tunaamini utaendelea na huo utaratibu, kwa sababu hapa palikuwa ni mahali pa kila mmoja, awe ni mwanaukoo, awe ni mwanafamilia, awe ni nani, hata watu wakuja, tulikuwa tunakuja hapa tunafanyaje? Tunakaa. Pangekuwa ni mahali pa vurugu, nadhani wote sasa sema mnyoshe mikono na mimi nikiwemo, au mnasemaje? Labda kwa ushuhuda tunyoshe mikono. Wale ambao wanaamini kile ninachokisema na wamekionja hapa, naomba mnyoshe mikono. Sasa mnaona. Na wengi sura naziona. Walikuwa wanakuja hapa kwa sababu alipafanya pakawa Galilaya. Aliwasaidia. Aliwasaidia. Mimi mwenyewe ni shahidi. Kipindi fulani nilikuwa nasoma huku, mdogo wangu mambo yalikuwa yakwenda vizuri. Akasoma shule akafika mara fulani aliacha. Aliacha kipindi fulani. Na tukarudi kule shuleni tukakuta wanasema wamefuta, mambo hayakwenda vizuri. Lakini nilikuja hapa nikamwambia, akasema nifanyie. Akasema mtwale Kauru. Akasema akaagiza kule alipokuwa anasomea, amisha matokeo yake vitu vyote peleka wapi? Kauru. Akasoma. Na baadaye akapata akachaguliwa kwenda chuo, akaniita akaniuliza, mbona wakwenzile tumtwale nka? Sasa fikiria yule baba ni baba mzima, ni mzazi wangu. Lakini anitanye kumbaza tumtwale. Ikabidi tushirikiane kwa pamoja tumtwale kulinya. Na akaenda. Sasa hivi walau nina uhakika hata kama ningekuwa natoka kule nyumbani kuna mdogo wangu anayefanya nini? Anayefuata. Nadhani wengi wa namna hiyo wapo. Wengi wa namna hiyo. Lakini ni watu wangapi ambao wamekuwa na nafasi kama hizi ambao wameweza wakawa na mchango mkubwa wa kuwagusa watu wengi katika jamii? Labda uwe iwe mkuu wa nchi, lakini na yenyewe ujue wanakuja tu kwa sababu wanajua wewe ni. Lakini tutumie hao watu maafisa hao wa chini, hao wa chini ambao wamekuwa wamefanya wakaacha alama. Tamugisha yagendage Tamugisha tarasha gwakinyiga, yani na agenda yasigawe alama munsi mara turamwijuka.
Sasa kwa namna hiyo ninawaomba, kama una ambalo unalijua wewe ambalo sio jema, leo hii muombee huruma ya Mungu. Jamani, sisi tuko pamoja? Kwa sababu ukiangalia haya yote, wala walijitahidi, yeye kama binadamu alijitahidi kushughulikia sio familia yake tu, hata na wale waliokuwa karibu naye na wale ambao hakuwa karibu nao, lakini wote alijitahidi kuwasaidia. Kwa hiyo maisha yake yanashuhudia kwamba alimwamini Mwenyezi Mungu na ni shahidi wa ufufuko wa Kristo, kwa sababu hayo ndiyo Kristo anayotutuma kwenda kuhubiri injili ya matumaini. Naomba muwe na matumaini kwamba siku moja tutakutana naye mbinguni. Siku moja tutakutana naye mbinguni. Na hiyo kati ya mambo ambayo furaha za mbinguni, kwanza kumuona Mungu ni kitu kinachotosha. Lakini na kafuraha kingine kanapoongezeka ni yale kwamba unakutana na yule uliyekuwa unaishi naye huku duniani. Nadhani wengine mkikutana huko kwenye miji ambao umeshaenda kwenye miji mikubwa huko, unakutana na mtu na hiyo kuno njogo bireyo ogwainanye zile makisi kana sigiro taka tokumanya ne passport yokuzibwa bwana nanye kanya kaka kubana giraki mwatanga ni Dar es Salaam nawe uli kuno njo ainanye naye yanga naijai mbona mwiguru mpyo bantu bazangana nawe wago bireyo ogwaiye ngasinye na kwepembeire unajua kwamba bwana ibo kabanza rosha utoka urugire yo kubi kabanza waraba kule Katoliki nye kanyosha moja kwa moja. Basi tunakutana kule, unaanza kumshangaa uli naye walio ondija chonkambo inayona nanka aliyo kweli katuje umuiga kuja umuiga umubona abantu abali oku mbona kora jo umubona noli nakugambira iyo nanka ebyera byo mwiguru byagira ki byayongezeka. Kwa hiyo tuwe na furaha, tuwe na amani na tumwombee ili atakapofika mbinguni. Alikuwa mtetezi wetu akiwa hapa duniani na kule mbele ya Mwenyezi Mungu aendelee kuwa mtetezi wetu. Tumsifu Yesu Kristo.
Tusimame kuleta maombi yetu kwa Mwenyezi Mungu ambaye atatuongoza.
Utujalie kushirikishwa nguvu za uzima mpya wa ufufuko wa mwanao kwa kumfuata katika maisha yetu ya kila siku. Utusaidie tuonyeshe uzima huu mpya katika bidii yetu ya kuwashirikisha wenzetu furaha, upendo na matumaini yetu. Utusaidie kufanya maisha yetu yawavutie wengine wamwelekee Kristo aliye chemichemi ya uzima mpya. Utusaidie kutokubali kuzima mwanga Furaha na mwanga wa Kristo kwa kushiriki tena maisha ya dhambi. Uwashirikishe marehemu wetu kwenye furaha za ufufuko huko juu mbinguni.
E Mungu uliye makimbilio na nguvu yetu, uliye asili ya wema wote, usikilize sala za kanisa lako, utujalie hayo tunayoomba kwa imani tuyapate kweli, kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina. Hata kidogo katoe, atapokea. Twende tutoe vipaji vyetu, tumpe Bwana atapokea. Ni wakati sasa kutoa sadaka. Ndugu, twende tukatoe. Usisite ndugu, kwa moyo katoe. Hata kidogo katoe, atapokea. Ni wakati sasa kutoa sadaka. Ndugu, twende tukatoe. Usisite ndugu, kwa moyo katoe. Hata kidogo katoe, atapokea.
Iwe fedha zao la shambani, tumpe Baba atapokea.
Ni wakati sasa kutoa sadaka. Ndugu, twende tukatoe. Usisite ndugu, kwa moyo katoe. Hata kidogo katoe, atapokea.
Bwana apokee sadaka mikononi mwako kwa sifa na utukufu kwa jina lake na kwa manufaa yetu sisi na ya kanisa lake lote takatifu.
E Bwana, tunakuomba uwe radhi kuvipokea vipaji vya watu wako, ili wakiisha kufanywa upya kwa kuliungama jina lako kwa ubatizo, wapate kuifikia heri ya milele. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo.
Wokovu, kukutukuza kila wakati, e Bwana, lakini hasa siku hii kutangaza utukufu wako, kwa kuwa Kristo Pasaka wetu ametolewa sadaka. Yeye ndiye mwana-kondoo wa kweli aliyeondoa dhambi za ulimwengu. Yeye ndiye aliangamiza mauti yetu kwa kufa kwake, na alitengeneza upya uzima kwa kufufuka kwake. Kwa sababu hiyo, katika upeo wa furaha ya Kipasaka, ulimwengu mzima unashangilia, lakini nguvu za mbinguni na majeshi ya malaika wanaimba utenzi wa utukufu wako wakisema bila mwisho.
Takatifu, takatifu Bwana, Bwana Mungu wa majeshi, wa majeshi. Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu Bwana, Bwana Mungu wa majeshi, wa majeshi. Mbingu na dunia zimejaa utukufu wako mkuu. Zimejaa utukufu wako mkuu. Mbingu na dunia zimejaa utukufu wako mkuu. Zimejaa utukufu wako mkuu. Hosana, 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 Hosana juu mbinguni. Hosana, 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 Hosana juu mbinguni. Barikiwa ajaye, barikiwa ajaye, mwenye kuja kwa jina la Bwana. Barikiwa ajaye, barikiwa ajaye, mwenye kuja kwa jina la Bwana. Hosana, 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 Hosana juu mbinguni.
E Bwana, kweli u mtakatifu, na kila kiumbe kilichoumbwa nawe kinakusifu kwa haki. Maana kwa njia ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo na kwa utendaji wa Roho Mtakatifu unavitia uzima vitu vyote na kuvitakatifuza, wala huachi kukusanya watu kwako, ili toka mawio ya jua hata macho yake dhabihu safi itolewe kwa jina lako. Basi Ee Bwana, tunakusihi kwa unyenyekevu vipaji hivi ambavyo tumekutolea ili uvitakase, upende kuvitakatifuza kwa Roho huyo huyo, ili Viwe mwili na damu ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetuamuru tuadhimishe mafumbo haya. Maana yeye mwenyewe usiku ule alipotolewa, alitoa mkate na kushukuru, aliubariki, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akitwaa kikombe na kushukuru, alikibariki na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Fumbo la imani.
Ee Bwana, tunatangaza kifo chako na kuutukuza mpaka.
Tunatangaza kifo chako utukuza ufufuko wako mpaka utakapokuja.
Kwa hiyo e Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa mateso ya mwanao yaletayo wokovu, pamoja na kufufuka kwake ajabu na kupaa kwake mbinguni, na tunapotazamia ujio wake wa pili, tunakutolea kwa shukrani sadaka hii iliyo hai na takatifu. Tunakuomba uiangalie matoleo ya kanisa lako, na kwa kumtambua yeye aliye kafara ambaye ulitaka kutulizwa kwa sadaka ya kifo chake, jalie sisi tunaotiwa nguvu kwa mwili na damu ya mwanao na kujazwa Roho wake Mtakatifu, tupate kuwa mwili mmoja na roho moja katika Kristo.
Yeye atufanye sisi tuwe kwako sadaka timilifu ya milele, ili tuweze kupata urithi pamoja na wateule wako, kwanza kabisa pamoja na Bikira Maria mwenye heri na mama wa Mungu na Mtakatifu Yosefu mwake Bikira na mitume wako wenye heri na mashahidi wako watakatifu, pamoja na Mtakatifu Salvatore na watakatifu wote ambao tunategemea kupata daima msaada wa ombezi ya maumbile zako.
Tunakuomba e Bwana, huyu aliye kafara na upatanisho wetu alete amani na wokovu duniani kote. Upende kulimarisha katika imani na mapendo kanisa lako linalosafiri hapa duniani, pamoja na mtumishi wako Baba Mtakatifu wetu Francis, askofu wetu Jovitus Mwijage, maaskofu wastaafu Desiderius na Methodi, pamoja na maaskofu wote na waklero wote na watu wote unaowafanya kuwa taifa lako.
Usikilize kwa wema sala za jamaa hii iliyoita hapa mbele yako. E Baba uliye mtakatifu, kwa huruma yako wakusanye kwako wanao wote waliotawanyika popote duniani. Umkumbuke mtumishi wako Mzee Salvatori uliyemwita kwako kutoka dunia hii. Umjalie kwamba yeye ambaye alishirikishwa kifo cha mwanao kwa ubatizo, hali kadhalika ashiriki pia ufufuko wake, siku ambapo atawafufua wafu katika miili yao kutoka ardhini. Hapo ataufananisha mwili wa unyonge wetu na mwili wa utukufu wake. Pia uwapokee kwa wema katika ufalme wako ndugu zetu marehemu na wote walioaga dunia wakiwa wamekupendeza. Nasi tunatumaini kufika katika ufalme huo, ili pamoja tushibishwe milele kwa utukufu wako. Ndipo utakapofuta kila chozi katika macho yetu, maana kwa kukuona wewe Mungu wetu kama ulivyo, tutafanana nawe milele yote na kukusifu bila mwisho, kwa njia ya Kristo Bwana wetu, ambaye kwa njia yake unaujalia ulimwengu mema yote.
Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele.
Agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema:
Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni.
E Bwana, tunakuomba utuokoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele.
E Bwana Yesu Kristo, uliambia mitume wako, amani nawacheni, amani yangu nawapa, usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unayeishi na kutawala milele na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Peane amani ya Bwana.
Mwana-Kondoo wa Mungu uondoaye dhambi za ulimwengu, utupe amani, utupe amani, utupe amani Bwana, utupe amani, utupe
Tazama mwana kondoo wa Mungu, tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo.
Ee Bwana,
Sistahili kuingia kwangu, lakini sema neno tu na roho yangu itapona.
Kristo akisha kufufuka katika wafu hafi tena, wala mauti haimtawali tena. Haleluya.
Kwa karamu yake Bwana, Bwana anatualika, Bwana anatualika kwa chakula chenye uzima. Yeye Bwana alisema, aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu, hukaa ndani yangu, nami hukaa ndani yake. Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu, hukaa ndani yangu, nami hukaa ndani yake. Kilichoshuka kutoka mbinguni, mtu akila chakula hiki ataishi milele, asema Bwana. Twende, twende mezani kwa Bwana, Bwana anatualika, Bwana anatualika kwa chakula chenye uzima. Twende, twende mezani kwake Bwana, kwa karamu yake Bwana, Bwana anatualika, Bwana anatualika kwa chakula chenye uzima. Yeye Bwana alisema, aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu, hukaa ndani yangu, nami hukaa ndani yake. Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu, hukaa ndani yangu, nami hukaa ndani yake. Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu, ana uzima, uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Twende, twende mezani kwake Bwana, kwa karamu yake Bwana, Bwana anatualika, Bwana anatualika kwa chakula chenye uzima. Twende, twende mezani kwake Bwana, kwa karamu yake Bwana, Bwana anatualika, Bwana anatualika kwa chakula chenye uzima. Yeye Bwana alisema, aulaye mwili wangu, aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu, hukaa ndani yangu, nami hukaa ndani yake. Yeye Bwana alisema, aulaye mwili wangu, aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu, hukaa ndani yangu, nami hukaa ndani yake. Tumwinuke mwenu ichwena abafakare akatugonza yaturokora yatuwa emirembe tushemererwe oburungi Musalaba akatilira icwena tutegereze ebiro byona obuganyizi bw'Omukama.
E Bwana, tunakuomba neema ya sakramenti hii ya Kipasaka ifurike rohoni mwetu, ili hao uliowajalia kuingia katika njia ya wokovu wa milele uwafanye wastahili zawadi zako kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Basi kwa kuwa bado tu katika Pasaka na bado ni oktava ya Pasaka, tupate baraka ya Kipasaka. Bwana awe nanyi. Mungu Mwenyezi awabariki tunapoadhimisha sherehe za Pasaka. Kwa rehema yake wakinge na kila shambulio la dhambi. Yeye ambaye kwa ufufuko wa mwanawe wa pekee anawafanya upya kwa ajili ya uzima wa milele, awajalie tuzo za milele. Nanyi mnaoadhimisha furaha za sikukuu ya Pasaka baada ya kumaliza siku za mateso ya Bwana, mjaliwe kufikishwa kwa moyo mchangamfu kwenye ile sherehe ya furaha isiyo na mwisho. Na baraka yake Mungu Mwenyezi, ya Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, iwashukie na kukaa nanyi daima. Nendeni na amani. Haleluya, haleluya.
Kristo. Salamu za pole kwa familia kutoka kwa Mheshimiwa Padre Adeodatus, paroko wa parokia ya Bukoba. Ndani wanaparokia mnajua alipo. Amesema niwape pole hasa ndugu yetu Padre Deogratias na pamoja naye wasaidizi wake ambao wamekuwa na shughuli nyingine mchana huu, wameturuhusu tuadhimishe sadaka takatifu ya misa katika mazingira haya, lakini wameniambia niwaambie pole. Nawashukuru nyote kwa moyo wa utulivu. Tuendelee kumwombea baba yetu. Tumemaliza misa takatifu ambayo ni sala kuu. Asituendelee kumwomba Mwenyezi Mungu mwenye huruma amjalie pumziko la milele mbinguni. Sijui wanakwaya mna wimbo Haleluya Kuu, kabla hatujaondoka tuimbe huo au wimbo mwingine. Basi kama mnao, naomba sasa sote kwa pamoja tusimame, tuungane pamoja nao tuimbe Haleluya Kuu, tumtukuze Kristo mfufuka, na tuombe amjalie baba yetu pumziko la milele mbinguni.
Haleluya, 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 haleluya. Amefufuka alivyosema. Haleluya, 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 haleluya.
Kweli amefufuka, Kristo ni kweli. Amefufuka, Kristo ni kweli. Ni kweli, kweli, amefufuka, ni kweli. Kristo kweli. Ni kweli, ni kweli. Haleluya, haleluya. Amefufuka. Ni kweli, ni kweli. Haleluya, haleluya. Kristo kweli. Ni kweli, ni kweli. Haleluya, haleluya. Kristo kweli. Ni kweli, ni kweli. Haleluya, haleluya. Kristo kweli. Ni kweli, ni kweli. Haleluya, haleluya. Kristo amefufuka. Haleluya, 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 haleluya. Amefufuka kaburini. Kristo kafufuka, kweli yeye. Haleluya, haleluya. Amefufuka kweli alivyosema. Bwana Mungu mfalme mkuu, Bwana Mungu mfalme mkuu. Amefufuka kweli kweli, ni kweli, ni kweli, ni kweli, ni kweli. Haleluya, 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 haleluya.
Asanteni, tuimbe wimbo wa kumalizia.
Nichukue nafasi hii kuwashukuru sana mababa mapadre kwa kutuongozea ibada ya misa ya kuombea roho ya marehemu mzee wetu Salvatory Mugisha. Tunashukuru pia na nyie nyote ambao jioni hii mmeungana na familia kwa shughuli hiyo hiyo. Niombe nitoe ratiba kidogo ya matukio ya leo na kesho. Kwa leo, mwili wa marehemu utaingizwa nyumbani hapa, ambaye baba padre ametuambia ni galaya ndogo. Kwa hiyo atalala hapa kwenye galaya yake ndogo, na ni kipindi cha kumwombea. Kwa hiyo itakuwa ni eneo la sala, kuimba na jambo lote la kiibada, kuiombea roho yake. Tutalala hapa na kesho ratiba yetu ni kwamba tutakuwa na asubuhi, tutakuwa na kifungua kinywa. Saa 5 tutaanza na ratiba ya chakula ambayo itatupeleka mpaka saa 6:30. Baada ya hapo tutahamia kule, nafikiri na chakula kitakuwa ni maeneo ya kule matenti, nafikiri nimeshaona kule, ndio tutatoa salamu za rambirambi, na nitaomba kujua unaweza kunipatia mimi au MC makundi yoyote ambayo yana salamu za rambirambi, ili tupeleke mpaka muda wa kuanza ibada ya misa ambayo tunatarajia itaanza saa 8 juu ya alama hapa pale pale, na baada ya misa tutafanya msafara Wa kupeleka mwili wa marehemu kwenda kupumzisha kwenye shamba lake ambalo lipo kule Katoma. Kwa hiyo mazishi yatafanyika kule Katoma. Uratibu na taratibu zote tayari tumeshaziweka sawa. Kwa hiyo ratiba kwa ufupi tunayo, mengine tutaendelea kujulishana kadiri tutakavyoona inafaa.
Sasa wale waambie
Nitaomba basi kisha maliza watu tutoke nje. Naona panavyofana na hali ya hewa sio nzuri. Pia kuna mambo nataka kurekebisha huko ndani, kwa hiyo